Maisha ni magumu, sivyo? Tunakimbizana, tuna wasiwasi, tunasahau kula, alafu ghafla matumbo yetu yanauma, tunapata vidonda vya tumbo. Au msongo wa mawazo ni kama mdudu mbaya tumboni. Msijali marafiki, tunaweza kupambana, tunaweza kujifunza kupumzika na kuwa na furaha. Matumbo yetu yatatushukuru. Tuko tayari kujisikia vizuri? Twende kazi. Msongo wa mawazo ni kama mdudu mbaya kichwani. Anasema, umechelewa, unashindwa, umesahau kununua maziwa. Tena, maneno haya yote yanaumiza tumbo, yanaweza hata kukupa kidonda cha tumbo. Vidonda vya tumbo ni kama vidonda vidogo tumboni. Sio poa, mdudu wa msongo wa mawazo, sio poa. Unataka kumpiga chini mdudu wa msongo wa mawazo? Niko nawe. Kwanza jaribu kufanya mazoezi, kimbia, ruka, cheza. Inamwambia mdudu wa msongo wa mawazo aondoke. Kisha jaribu kupumzika, lala kidogo, sikiliza muziki au soma kitabu. Ni kama kumpa mdudu wa msongo wa mawazo time out. Sehemu ya nne: vichekesho vya kupunguza msongo wa mawazo. Rafiki yangu alikuwa na msongo wa mawazo sana, alisahau jina lake. Nilimwambia nenda tembea, tazama miti. Alirudi na kusema, najisikia vizuri, nilikuwa na wasiwasi wa nini tena? Unaona, vichekesho na utulivu. Wakati mwingine nilikuwa na msongo wa mawazo kuhusu onyesho. Nikaanza kuimba nyimbo za kipumbavu kwa mbwa wangu. Mbwa wangu hakujali, lakini nilijisikia vizuri zaidi. Kucheka ni dawa nzuri. Sehemu ya tano: tulia na subscribe. Kumbukeni marafiki, msongo wa mawazo ni sehemu ya maisha, lakini hautakiwi kututawala. Fanya mazoezi, pumzika, cheka na usisahau kupumua. Na usisahau kusubscribe kwa vidokezo zaidi vya jinsi ya kuishi maisha mazuri bila msongo wa mawazo. Kaeni na furaha, kaeni na afya, kaeni na vichekesho. Kwa heri.